Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jaku mbunge kama ifuatavyo. Najua amezungumza mengi na yaliyotengeneza maswali mengi sana, lakini la msingi alilotaka kuzungumza hapa ni kupungua kwa sukari na mahitaji ya sukari nchini kwa sasa. Napenda niwathibitishie Watanzania kwamba serikali iko macho na inajua maeneo gani yanahitaji kuboreshwa kulingana na mahitaji ambayo yanahitajika. Kwa swala sukari, ni kweli nchi yetu hatuna uzalishaji wa kutosha wa sukari kutosheleza mahitaji ya Watanzania. Katika mwaka wa kilimo mahitaji ya sukari nchini zaidi ya tani 420,000, lakini uzalishaji tulionao hapa nchini ni tani 320,000. Kwa hiyo tunakuwa na mapungufu ya sukari inayohitajika ya tani 100,000 na ikiwezekana zaidi kwa sababu ya ongezeko la watumiaji. Kwa hiyo kila mwaka tunao utaratibu wa kuagiza sukari, na mwaka huu pia tumeshafanya hilo. Tumeshaagiza sukari na mwaka huu tumeagiza sukari, tunataka tuagize sukari ya tani 131,000 kwa mujibu wa takwimu zilizofanywa utafiti na bodi ya sukari. Na kati ya hiyo tayari tumeshaagiza tani 80, na kati ya tani 80 tayari zimeshaingia tani 35 na nyingine ziko bandarini. Hizi 35 tumeshaanza kuzigawa kwenye maeneo yote ya nchi ili ziweze kufika kwa wananchi, iweze kusaidia kupunguza gharama na bei. Lakini pia kwa kuwa tunakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao watumiaji ni wengi, utaratibu wa kuagiza sukari zaidi kufikia malengo umeshaandaliwa. Kwa hiyo Watanzania tushirikiane kuwasihi wafanyabiashara ambao sasa hivi wamepandisha bei bila sababu, na hii inaumiza sana Watanzania kwa sababu bei zinazopandishwa hazina umuhimu wote, kwa sababu uzalishaji tulionao na hii sukari pengo tunayoleta nchini inataka tu bei zile ziendelee kuwa za zile ambazo zinaweza kuhimilika na Watanzania wenzetu. Lakini iko mikakati ya kuongeza uzalishaji kufikia malengo. Tunajua tutatambua tuna viwanda vinne: Kagera Sugar, Kilombero, TPC na Mtibwa. Lakini tuna kiwanda cha tano kilichoko Tanzania visiwani Mahonda, navyo pia vinasaidia uzalishaji. Na ili kuondoa tatizo la kuagiza sukari nje ya nchi, tumejiwekea utaratibu wa kukutana na wafanyabiashara wenye viwanda na kuwasihi kuongeza uzalishaji, na tumeona jitihada kadhaa ambazo zinafanywa na wazalishaji. Kwa bahati nzuri sana, wiki moja iliyopita nilikuwa mkoani Kilimanjaro, nimepata nafasi ya kutembelea kiwanda cha TPC ambacho kimeonyesha mafanikio makubwa ya uzalishaji zaidi. Mwaka jana walizalisha tani 100,000 na sasa wameongeza tani 20,000. Kwa hiyo sasa hivi wamefikia uwezo wa kuzalisha tani 120,000, na msimu huu wa kilimo wataongeza tani nyingi zaidi. Hivyo hivyo na viwanda vingine kama Kilombero, Mtibwa Sugar. Na pia nilipofanya ziara mkoani Manyara nilitembelea Manyara Sugar. Kwa hiyo viwanda vingi vinaendelea kujengwa, na sasa tunakamilisha taratibu za kuanza ujenzi wa kiwanda cha sukari mkoani Morogoro. Kuna eneo la Mbigiri kwa ushirikiano na magereza, lakini pia na eneo la Mkulazi ambalo linaandaliwa na taasisi NSSF yetu na TPC na PPF kwa pamoja na wawekezaji ambao pia wako tayari kutuunga mkono katika uanzishaji wa sukari. Kwa nataka niwatoe mashaka wa Tanzania, sukari ipo na wakati wa Ramadhani sukari ya kutosha itakuwepo na wala hakuna sababu ya kuongeza bei, na tutafanya hivyo na pia ufuatiliaji kuona bei haziongezeki ili kuwakera Watanzania. Asante sana.